Wa Ishara Tanzania. Karibu.
Sorry sana wote ambao tulikuwa live pamoja, live ilikata nadhani kwa sababu ya msongamano wa mawimbi, kwa sababu nilikuwa namhudumia mtu. Let me send again notification. Nilikuwa namhudumia mtu, nilikuwa nazungumzia habari ya moyo, namna sana ambacho ukijua jinsi ya kushughulika nacho kinaweza kikakuletea matokeo makubwa, na nikawa natoa mfano hapa kwamba kama uko kwenye maombi, uwe ni mtu wa big dreams, uwe unaota mambo makubwa. Kama unapanga nyumba, usiombe kupata kodi ya kulipa nyumba, omba kujenga nyumba yako, kwa sababu Mungu anakuwazia mambo makubwa. Na nilisema siku zote, kama wewe leo huna, ujue wewe ndio mwenye nacho wakati unaokuja. Siku zote ukiona viwanja vinanadiwa kule, lazima mkae kwenye imani hiyo. Ukiona viwanja vinauzwa sehemu, nasikia viwanja vinauzwa huko, haviwahusu matajiri wenye nyumba, vinawahusu wasio na nyumba. Kwa hiyo mindset yako iwe inajijenga kwenye imani kwamba kama viwanja vinauzwa haviwahusu wenye nyumba, vinawahusu sisi tusio na nyumba. So tafuta kwa bidii, omba Mungu aweze kukuingiza na wewe kwenye orodha ya wale ambao watanunua kiwanja na kujenga nyumba. Be a man of a big dreams. Jitahidi sana kuwa mtu wa ndoto kubwa, kwa sababu ukiwa na ndoto kubwa, at least unaweza ukajitahidi kufikia kidogo kwenye nafasi fulani ya zile ndoto. Nimesema kwamba kwenye maisha yako wewe ambao unajiona leo huwezi, ndio utakayekuwa unaweza kesho. Wewe ambaye leo ni maskini, nilisema ya kwamba wewe ndiyo tajiri wa kesho. Au unaoona sasa hivi wana trendi, wala hawatakuwepo tena kwenye miaka ijayo. Hao watakuwa wameshapita, muda wao umepita kabisa. Marhaba, marhaba mama, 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 mama G, mama G, barikiwe sana, sijui wa wapi. Barikiwe sana mama G, sijui wa wapi. Barikiwe sana. So acha kujiwazia mambo madogo, utamwekea Mungu mipaka ya kuachia mambo makubwa. Mwanza, oh, kwa Mwanza. Mungu akubariki sana Mwanza huko. Barikiwe sana huko Mwanza. Kwa hiyo hebu jitahidi sana usiwe unawaza mambo madogo. Waza mambo makubwa yako beyond your capacity. Yale ambayo yanapita uwezo wa kipato chako ndio uwe unayapeleka. Ngoja niwaambieni kitu kimoja kama mfahamu. Unajua Wakristo na watu wengine wa imani mbalimbali hawajui kitu hiki. Imani yoyote ile unayoitumia, kazi yake ni kufanya mambo yanayokushinda. Sasa ni kitu cha ajabu na cha hovyo kama utakuwa unaenda mbele za Mungu unaomba kitu ambacho unakiweza. Hapo umelipata vizuri? Yaani wewe unajua kabisa kwamba uwezo wa kununua labda Yaani pesa, mshahara unaopata una uwezo wa kununua labda kiwanja. Alafu umekazana kabisa, Mungu naomba unisaidie nipate kiwanja, wakati unaona kabisa mshahara wako unaweza. Wewe hujui kuomba wewe. Wewe hujui kuomba. Unajua unafanana na nani? Alafu yeye anaomba, Rais, samahani sana rais, nilikuwa naomba tu nipatie mtaji wa karanga. Umeona eh? Yaani ni kwamba unapoomba, omba mambo makubwa ambayo yako beyond your capacity. Yale yanayozidi uwezo wako ndio ya kuomba. Yale unayoyamudu sio ya kuomba, ni ya kuyafanya. I don't know if you understand. Sasa kitu gani kinaweza kikakufanya uweze kuyamudu hayo na kuyafanya yaweze uamini kwamba yanawezekana? Ni kiungo kimoja ambacho nimesema ninakifundisha jinsi ya kukitunza na kukiweka katika hali itakayofanya kiwe msaada kwako. Moyo. Moyo watu wanaofahamu kama kiungo kinachosukuma damu. Lakini moyo una kazi zaidi ya kusukuma damu. Moyo una kazi zaidi ya kusukuma damu. Kuna kazi pale kuu kabisa ziko kama tatu hivi. Moyo unafanya kazi ya kusukuma damu, lakini moyo unafanya kazi ya kuamini. Alafu wenyewe moyo unafanya kazi ya kuwaza. Ndio maana utasikia mawazo ya moyo wangu. Ndio maana utasikia kwa moyo mtu huamini. Sasa shetani, kama hamna habari, shetani anajua kabisa huwezi kuomba kwa imani wakati imani yenyewe inatakiwa iwe moyoni. Huwezi kuomba kwa huwezi kuwaza mazuri wakati anajua mawazo yenyewe yanatakiwa yakae moyoni. So anachokifanya shetani ama muovu ni kuvuruga kabisa system ya moyo wako ili moyo ukae ukiwa umevurugika, moyo una uchungu. Mfano mama niliyoongea na wewe hapa ambao umenipigia simu ukiwa live, ukiwa nchi gani? Ukiwa Rwanda. Kwanza nikusii kabisa we mama, acha kuwaza machungu. Achana kabisa, kwa sababu itakufanya safari yako ya maisha isimame kwanza kwa muda. Kwa sababu moyo ndio ambao unapasua safari. Ni kama mshale unaotangulia mbele ya safari yako ili we upite. Yaani kama moyo haujaweza kuweza mambo fulani, we uendi. Kama moyo haujawaza kusema nataka niende sehemu fulani, wewe huwezi kwenda, nakwambia. Kwa hiyo usiruhusu moyo ukashambuliwa na maumivu na machungu ya aina yoyote kwenye hii dunia, kwa sababu yani ndugu yangu, ukiruhusu moyo ushambuliwe kwa namna yoyote, I'm telling you, hutaweza kufanya kitu chochote cha maana. Kwa sababu moyo huo ndio ambao yani huo moyo huo unatakiwa uamini, moyo huo unatakiwa uwe na matumaini. Ni moyo. Matumaini hayakai kwenye akili huko. Yaani moyo unatakiwa ina imani, moyo una matumaini, alafu moyo unatakiwa huo huo uweze kuwaza. Ukuwazishe mambo fulani. Ukiuruhusu moyo huo ukatikiswa na kiumbe yoyote, ukasumbuliwa, ukakoseshwa amani, yani kazi hazifanyiki, shule hakuendeki, kama ni familia haitakwenda, haitaendelea kuwa na amani, yani hamna, maisha yanakuwa hayapo. Yani moyo ni maisha yako wewe ya ndani. Moyo ndio maisha yako ya ndani, mpendwa wangu. Ndio maana Biblia inasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndipo panatoka chemchemu ya uzima. Ukisikia chemchemu ya uzima, maana yake kila kitu. Yaani panatoka chemchemu ya uzima, uzima, baraka. Moyo ukivurugika, baraka unazipataje? Moyo ukivurugika, wewe mema utaendelea kufanya mema gani tena wakati moyo ushavurugika? Kwa sababu hata mabaya yanafanyika baada ya moyo kuvurugika. Narudia, hata mabaya Yanafanyika baada ya moyo kuvurugika. Watu wanafahamu zile milango mitano ya fahamu. Ile milango mitano ya fahamu, kuna miwili ya ziada: kuhisi, kuonja, kusikia, kunusa na kuona. Haishii hapo. Kuna kuamini na kuna kuwaza. Hii milango miwili jumla iko saba. Hii mitano ni ya mwili, yaani inaleta mpaka pale kwenye moyo pu, afu ile miwili inafungua roho ya mtu, inakufungua wewe kwenye nafsi, yaani kutoka kwenye moyo kuja kwenye nafsi. Kuna kuamini na kuna kuwaza. Tuko pamoja? Kuna kuamini na kuna kuwaza. Milango miwili hii ndio inayoingia mpaka kwenye nafsi, kuamini na kuwaza. Sasa moyo ukivurugika kabisa, moyo ukawa umepigwa na kitu chochote kile, ukavurugika, na wewe ukauruhusu uvurugike, na kuthibitishia mambo yote yanasimama ya muhimu kwenye maisha yako yawezi kwenda. Huwezi kuwaza vizuri, huwezi kufanya vizuri, huwezi kupanga mipango yako vizuri, huwezi kuwa na matumaini, huwezi kuwa na imani. Kila kitu kinasimama. Yaani unaposikia linda sana moyo wako, maana ndipo patokapo chemchemi ya uzima, haina maana uzima wa kuishi tu, yani uzima wa maisha kuishi tu hivi, uhai, inamaanisha uzima wa afya, uzima wa nini nasema emotionally, kihisia, uzima wa kihisia, kwa sababu kuna uzima wa afya kama hivi, afu kuna uzima wa kihisia. Unajua mtu anaweza akawa haumwi kabisa, lakini akawa ana hali mbaya na hamjui kinachomtesa ni nini. Kumbe moyo umeumia, umechoka, umevunjika, kwisha kabisa. Na nikwambie, mara nyingi hata upendo, mapendano, mapenzi na ndoa, kama watu watakuwa wanaishi kwenye ndoa, hapo nisikize vizuri, kama watakuwa wanaishi kwenye ndoa na mioyo ya isiyo na ulinzi, yani haiko protected, yani mioyo ambayo kitu kidogo mtu kakwazika, kitu kidogo mtu kakwazika, hata kama ni kikubwa, lakini anakwazika, yani anaenda na matukio. Ukiruhusu moyo wako huo unaenda na matukio, yani kadri ya matukio yanavyotokea na wewe unavurugika. Kwenye hii dunia shetani atakuchezea sana. Shetani akikugundua wewe moyo wako uko hivyo, yani akikutengenezea katukio tu moyo kesha uvuruga, wewe utapata shida sana. Hebu jifunze kuwa na moyo mkuu. Ngoja niwaambie, ukisoma kitabu cha Yoshua, leo sina kitabu hapa, kasoma kitabu cha Yoshua sura ya kwanza, soma mpaka mstari wa 9-12 huko. Anaambiwa hivi, mtumishi wangu Musa amefariki, amekufa. Sasa wewe ndiye utakaoongoza wana wa Israeli. Kwa hiyo nakusihi ukafanye yote ambayo mtumishi wangu Musa nilimwagiza. Uwe na moyo mkuu. Kwa nini anazungumzia moyo? Uwe jasiri, uwe na imani tu, usiogope, kwa kuwa wewe ndiye utakaowarithisha hao watu nchi niliyowaahidia. Sasa hebu jiulize hapa, kwa nini anazungumzia moyo? Alafu anasema kwa sababu wewe. Sasa anazungumza na nani hapo? Na Yoshua una moyo wake. Nadhani unaweza ukaelewa kwamba mtu ni moyo. Anasema uwe na moyo mkuu, maana ndiyo utakayerithisha watu wangu ile ahadi. Maana yake kama moyo wako utakuwa legelege, ndio maana yake hapo. Mtu mwenye moyo legelege, asiye na moyo mkuu, asiye na moyo shupavu, asiye na moyo wenye nguvu, ambaye moyo wake unavunjika haraka haraka, Kitu kidogo tu akihisi hisia mbaya tu, akihisi vibaya tu, aporomoka, moyo unauma. Yani huyo mtu ni dhaifu sana, alafu anajiharibia maisha vibaya sana, kwa sababu maisha jamani ni mengi. Wewe ambaye unateswa na mahusiano sana ndio yanakuchanganya, yanaharibu moyo wako. Maisha ni zaidi ya mahusiano. Mahusiano hayawezi kupa maisha hayo. Maisha yanahitaji kufanya kazi, kupata pesa, kujenga, kununua mavitu. Kwa hiyo kama mahusiano ndio umewekeza moyo wako wote kwenye mahusiano, my friend, I'm telling you, na dunia yenyewe ndio hii, na shetani yupo hai, atakuvurunda na hicho hicho unachokiwekeza moyo wako. Sikiliza, mpende mwenzi wako, lakini usimpe moyo wako. Nadhani unanielewa. Mpende, mthamini, mpe haki zake zote zinazostahili, sawa na wakati wake, sawa na majira yake, sawa na hali yake alivyo. Mpatie kila ambacho unajua hiki sasa hivi kinamstahili, kwa sasa kinamstahili, lakini usimpe moyo wako. Ukimpa moyo wako na kuthibitishia, utaharibikiwa maisha tu, nakwambia. Yaani kama ni mwanaume ndio hata kazi zitakufa, yaani ufanye kazi tena, kwa sababu ukiwaza tu kwamba saa hizi mke wangu kule kazini sijui atakuwa yuko salama, sijui, tayari ushavurugika. Unanielewa eh? Saa hizi mume wangu saa hizi kule sijui atakuwa yuko wapi, saa hizi atakuwa sina naona huko, saa hizi atakuwa na wanawake huko, saa hizi ushavurugika. Kuna maendeleo tena yatafanyika hapo? Sisi tunaelewana? Kuna maendeleo yatafanyika hapo? Linda sana moyo wako kuliko chochote unachokilinda ili maisha yako yaende. Yaani maisha yako yanaongozwa na moyo, afu moyo huo unatafutwa kuvurugwa huo. Usiwekeze moyo wako. Yaani moyo wako baki nao ili ukusaidie kufanya mambo yote yanayostahili. Sisi tunaelewana vizuri? Baki na moyo wako ukusaidie kujenga maendeleo na kufanya shughuli zako zinazostahili kwenye maisha. Sisi unanielewa vizuri? Vinginevyo utajikuta siku zote unalia, afu kinachokuliza cha kijinga kabisa. Hebu angalia kwa mfano, mtu ana mahusiano na mtu, hata kumuoa hajamuoa, hata kwenda kwao hajaenda, lakini jamaa hilo ama mwanamke huyo kaamua tu, sasa hivi nishachoka na huyu, kaondoka zake. Alafu wewe tayari moyo umevurugika. Hivi unapata faida gani? Yaani mtu ambaye hata una ndoa naye, hamjafunga naye ndoa, haujulikani saa zingine hata kwao, mmebebana tu hapa Dar es Salaam au si mkoa gani, alafu eti anaumiza moyo wako vibaya mno. Hivi kweli saa zingine tu tunajiuliza vizuri, hivi kweli tunajifahamu vizuri kweli? Anaumiza moyo wako. Wewe uliwekezaje moyo kwa mtu ambaye unajua kabisa sio hatima yako? Sikiliza, moyo unawekezwa kwenye hatima. Hatima yako ni nini wewe? Hatima yako ni mke? Hatima yako ni mume? Ukiwekeza hatima yako kwa mke, pesa utatafuta wewe, pesa utaitafuta. Yaani akili yako yote, mawazo ya moyo wako kwa mke, Imani yako kwa mke. Tell me, kuna kitu utaendelea kwenye maisha yako? Huyo mke anataka kula, huyo anataka kuvaa. Ndio maana wanaowapenda sana wake zao na kuwa nao karibu sana muda wote na kuambatana sana, waangalie maisha yao ya kiuchumi. Waangalie maisha yao ya kiuchumi. Wale ambao ndio wanaonekana wako karibu sana na wake zao muda wote, wako karibu, yani muda mwingi wapo karibu. Muangalie kwenye mambo yake yote, kwenye utendaji wake wa kikazi, muangalie. Haya mambo yanatakiwa watu wawe balance. Yanatakiwa watu wawe balance. Nadhani unaelewa sababu ya Yesu kuto kuoa ni hii, kwamba asingetaka kuzaa viumbe vyenye nusu mtu nusu roho. Hujanielewa bado? Tena sio nusu mtu. Tena sio nusu mtu. Na lingine, Moyo wake hakutaka uende kujigawanya kwenye mambo mengine ili afanye kazi yake kuwa perfect. Yaani moyo wa mtu ukiwa umegawanyika gawanyika kwenye mambo mengi, hawezi akafanya mambo yake kuwa perfect. If your heart divided to other things, to many things, you cannot work or do anything perfectly. But if you fix, if you focus your heart to something special for you, it is going to work mightily. Kwa nguvu sana. Kitafanya kazi kwa nguvu. Yaani kama umewekeza wewe, umeamua moyo wako wote uwekeze kwenye kazi. Kwa hiyo muda mwingine wa mambo mengine unakuwa mdogo, na kwa sababu hiyo hata mtu akuvuruge, kwa sababu your heart is focusing in the job. Hata kama mtu amekuvuruga, moyo hautavurugika, kwa sababu moyo wako kazi ndio umeshika, kazi ndio imeshika, kazi ndio imeshika moyo wako. Labda mtu avuruge kazi yako. Tunaelewana vizuri? Labda mtu avuruge kazi yako, hapo ndio atakupata wewe mwenyewe, hapo ndio atakuona wewe mwenyewe rangi zako zote, kwa sababu tayari kazi yako ndio umewekeza moyo pale. Mnakumbuka kile kisa cha jamaa aliyejiua hivi karibuni? Mnakumbuka kisa cha aliyejiua hivi karibuni? Mke wake alimpigia simu akiwa hayuko nyumbani, akimwomba apokee simu, hakupokea. Alipopokea akasema tarudi. Uko wapi? Baadaye alipopokea akamwambia, nampigia simu bosi wako nijue uko wapi. Ile lugha ilimtisha sana yule bwana. Kwenye mitandao huko ipo, ni msiba, mtu amekufa kabisa. Moyo wapendwa, moyo ni hatari sana, ni hatari sana. Aliporudi akamuuliza ulikuwa wapi? Akamwambia tulia, nitakwambia. Ulikuwa wapi? Mimi nampigia simu bosi wako. Zile kurupushani za usumbufu za nitampigia bosi wako zilimtisha sana yule mwanaume wa watu. Anasema yeye alikwenda dukani, kuja kurudi akakuta jamaa kajiua, na kuuliza kilichomuua ni nini? Kilichomuua ni kwa sababu kimeshambuliwa kitu ambacho moyo wake ulifocus. Yaani mwanaume yule alifocus kwenye kazi, sio kitu kingine. Familia alikuwa ameiweka kwenye msimamo, subirini mpate mahitaji yenu, mtapata mahitaji yenu, mambo mengine yote niachieni na focus nayo mimi. Na niseme tu kwamba ni hatari sana kumsumbua mtu ambaye unajua ameshika steering, hafu huku wewe mwenyewe uko ndani ya gari hiyo hiyo. Yaani hivi, ni washauri kabisa wakina mama kwa ajili ya kuziponya ndoa zenu. Kama mnataka muwe salama siku zote, jitahidi sana, jitahidi sana, hata ulione tatizo kwa mwenzi wako, kama unajua ndiyo anayelisha familia na kila kitu, kuwa na adabu sana. Narudia, kuwa na adabu sana, vinginevyo utakuja kosa vyote. Ukikosa adabu kwa mtu ambaye moyo wake amefocus zaidi kule, huku kwako amepungukiwa, ukamwona sasa huyu umsumbue, umtikise mpaka ajue kwamba unampenda na yeye aachane na kupenda vingine akupende wewe. Moyo wake umeelekea kwenye kazi. Moyo wake, yani kitu kinachomuumiza zaidi kuliko vyote ni kazi huyo mwanamume. Kwa hiyo utakapokuwa unajaribu kumshambulia kitu ambacho unakwenda kumharibia labda utu wake kazini, shughuli zake ziharibike, ndugu yangu, umejiharibia wewe, umeharibu, yani umeharibu, yani unapoteza mume, afu unapoteza na mahitaji yako yote. Telling you, unatakiwa uwe na akili sana na hekima sana kudili na mtu ambaye wewe ni tegemezi kwake, hata akiwa na matatizo. Na ndio hata Mungu anataka iwe hivyo. Mungu pia anataka hivyo hivyo.
Hajatuma watu watumie ubavu kudili na mtu. Yaani hata wewe ni mwanamke anakusumbua, acha kutumia ubavu. Li mwanamke inawezekana linatoroka, linaenda zake sehemu zisizojulikana huko, linarudi. Wewe mpokee tu. Mpokee tu. Alafu ukiona umechoka kabisa, chukua hatua nzuri kabisa, wala usipige mtu, wala usimfanyie lolote. Chukua hatua nzuri kabisa zinazostahili katika hilo. Lakini ukianza kupambana, mimi nina ushahidi hapa wa kijana aliyepoteza kazi mpaka leo maisha yake ni ya kimaskini kwa uzembe mkubwa sana. Alikuwa ameajiriwa Arusha na jeshi la wananchi wa Tanzania. Mke wake alikuwa yuko Tanga. Nisikilize vizuri sana. Moyo wako ni vema sana uwe umeuelekeza katika kitu sahihi ili usichokonolewe kila wakati. Acha kuelekeza moyo wako kwenye mapenzi, mpendwa. We mwanamke na we mwanamme, acha kuelekeza moyo wako kwenye mapenzi, elekeza moyo kwenye maisha. Sijui mnanipata hapo? Yaani usielekeze moyo kwenye mapenzi, elekeza kwenye maisha, maana mapenzi ni ya muda mfupi, maisha ni ya kudumu. Mnanipata kidogo? Huyo bwana akawa anatoroka kazini kule Arusha, kazi ya jeshi, alafu anatoroka kwenda kwa mke wake Tanga, eti akajaribu kufumania. Akifika fumanizi limefeli. Akijaribu fumanizi limefeli. Mwisho wake wakagundua huwa anatoroka kwenye lindo. Alitimuliwa kazi ya jeshi mpaka leo hii. Mpaka namuonea huruma, yaani ana maisha magumu sana. Yaani mpaka namuonea huruma kwamba sijui ana matatizo gani. Yaani akili yake yote kwa mwanamke. Yaani kana kwamba dunia hii haina wanawake wengine tena. Yaani wameisha wanawake. Ni ujinga sana kujiloga kwenye ufahamu wako kwamba hicho kitu unacho, yani unawekeza kwenye kitu ambacho viko vingi, afu wewe ndio unawekeza moyo wako wote. Utaniambia, sasa viko vingi, sasa hicho ndio changu nilicho nacho. Hata kama uko nacho, kwani hakitakufa? Hakitakufa. Hata kama utakaa nacho vizuri, mwisho wake ni nini? Kama moyo wako umewekeza kwa mtu, Mungu akimuita, utaendelea na maisha. Wekeza moyo wako kwenye maisha. Wekeza moyo wako kwenye kazi ulichoitiwa, kwenye kazi na huduma ulioitiwa, utakuwa salama sana. Wekeza moyo wako kwenye huduma ulioitiwa, kwenye maisha. Usiwekeze moyo wako kwenye mapenzi. Usiwekeze moyo wako kwenye ndoa. Wekeza moyo wako kwenye maisha, kwenye uzima wa milele, na uwekeze kwenye kazi ulizopewa na Mungu kuzifanya. Afu uone kama moyo wako utakuwa na misukosuko. Utapata misukosuko ya nini? Kama ni biashara, utaendelea kufanya biashara. Kifeli hapo na hamia hapa. Hamna mtu atakaye kufunga kwamba kwa vile ulifungua biashara hapa, uruhusiwi kufungua pengine. Lakini wekeza kwenye mahusiano uone. Wekeza kwenye ndoa uone moyo wako wote uko hapo. Alafu kutokea la kutokea pa unaambiwa sasa bwana, sasa hivyo hivyo ilivyo ndio inabidi ubebe hivyo hivyo lilivyo. Na moyo wako ndio ulikuwa umewekeza hapo. Una maisha tena wewe? Nadhani nakusaidia kwenye eneo fulani. Kuwekeza kwenye mahusiano ni kuwekeza hasara. Kuwekeza moyo, nazungumza. Kuwekeza moyo kwenye mahusiano ni kuwekeza hasara. Kwanza ni sawasawa na kuhatarisha moyo wako. Kuwekeza moyo wako kwenye, nasikia lile andiko linalosema hivi. Anasema amelaaniwa ambaye anamtumaini mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, si ndio? Ndio hiyo moyo. Moyo wake mtu ukielekea kwamba yani bila fulani mimi hakuna maisha, huyo mtu amehatarisha moyo wake. Kama umeweka tumaini bila fulani mimi sina maisha, umewekeza moyo wako kwenye hatari, kwa sababu watu hufa. Si mnafahamu kazi, angalau kazi zinaishi miaka mingi sana kuliko watu, eh? Yeah.
Unafahamu tangu Adamu mpaka sasa hivi watu wanaendelea kulima, watu wanaendelea na biashara, si unaona michakato inaendelea. Yaani ni heri uwekeze kwenye maisha, wekeza kwenye vitu ambavyo hata ukifa vinabaki. Usiwekeze kwenye kitu ambacho muda wote kinaweza kikafa. Moyo wako usiwekeze kwenye kitu ambacho muda wote kinakufa. Wekeza kwenye kazi uliyoitiwa. Kama umeitiwa kuwachunga watu, wekeza moyo wako kwenye ile kazi ya kuchunga watu. Watu watakuwepo, watu watakuwa wapo, watakuja wengine, watakuwa hawapo, watakuja wengine, lakini kazi yako imeendelea kusimama kwa sababu umewekeza kwenye kazi. Kuna hatari kubwa sana kuacha moyo mlango wazi kwa kuwekeza kwenye maeneo ambayo sio sahihi. Ukiwekeza kwenye mapenzi, umewekeza mahali sio sahihi. Ukiwekeza tumaini lako na tegemeo lako kwa mtu fulani, umewekeza mahali ambapo sio sahihi. Anytime moyo wako utaingia kwenye matatizo, utavamiwa. Yani anytime shetani anaweza yani anafungua mlango muda wote. Yani si kwa mfano umeweka moyo wako wote kwa mpenzi wako fulani, si ndio? Ama kwa mkeo, sawa? Anaangalia tu kwamba huyu nikitaka nimvuruge hapa moyo wake, mlango uko wapi? Mlango wa kufungua moyo wake ni uvuruge vuruge kabisa. Anagundua baba wewe, mama wewe, kwa mpenzi wako kila kitu umewekeza hapo, fwa. Hey. Analianzisha tu kwa upande mmoja, anachokonoa upande ule kule, fop, ikija hivi fup, ikija hivi fu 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 fu, pa! Amevunja moyo wako tayari, alafu anakuacha pale unalia, mambo mengine yote yanasimama. Sijui kama mnanielewa, sijui kama mnanielewa. Kila kitu kinasimama. Ni hatari sana kuwekeza moyo kwenye vitu vinavyoharibika muda wowote, vinavyopotea muda wowote. Ni hatari kuwekeza moyo kwenye vitu vinavyovurugika muda wowote. Moyo uwekezwe kwenye vitu ambavyo vinadumu muda mrefu. Kazi zinadumu, kazi zinadumu. Maisha ya uzima wa milele yanadumu. Ukikosa kuendelea kuishi duniani unakwenda kuishi mbinguni, moyo wako uko salama. Lakini kukawa na kitu ambacho moyo wako wote umeuzamisha hapo, wewe uko kwenye hatari. Saa yoyote adui anakuchinja tu anapotaka, saa yoyote adui anakudhuru. Yes, saa yoyote unaangukia kwenye tatizo baya. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako umewekeza mahala sio sahihi. Sasa hivi kuna watu ambao wanapitia maumivu ya moyo. Nataka nikusaidie. Kuna watu wanapitia maumivu ya moyo, wengine ndio wameumizwa na hao wapenzi wao, wengine wameumizwa na kuna jambo, manake moyo unaumizwa na vitu vingi. Moyo unaumizwa na jambo ambalo halifanyiki, unataka ufanye lakini halifanyiki, gumu kufanyika. Jambo ambalo linachelewa, unataka lifanyike haraka, linachelewa. Jambo ambalo unatamani uliweze afu linakushinda. Mambo yanaumiza moyo. Jambo ambalo lilitegemea alafu limekuangusha. Jambo ambalo ulitumaini kabisa alafu limekwenda tofauti. Moyo ndio huwa unavunjwa kwenye maeneo kama haya. Moyo unaharibiwa hapo. Hofu, mambo ambayo ulitarajia yafanyike alafu hayakufanyika. Moyo unaumia. Umekopa mtaji, umekopa ili ufanye mtaji wa biashara, alafu ulivyotarajia vimekwenda tofauti. Moyo umevunjika kwa sababu unaona utashindwa kulipa, hutaweza kulipa. Kwa hiyo moyo unaumia. Nilisema hivi, usiwekeze kwenye vitu vya muda mfupi, vinaharibika. Kwa mfano, wewe unajua kabisa kwamba mikopo Ni vitu ambavyo vinahitaji tathmini kubwa, kama utaweza ama hautaweza. Mikopo inahitaji tathmini kubwa kama utaweza kulipa ama hautaweza. Manake ukiwekeza moyo wako kwenye mkopo huo, tumaini lako lote ukawekeza, wakati unajua kabisa ule ni mkopo. Mkopo ni kitu cha muda mfupi, unatakiwa urudishe, sio cha kudumu. Yaani mtaji wa kukopa, moyo ukiuwekeza umekwisha wewe, lazima ikulize. Sasa kama umepitia ma challenge nzito na umeumizwa na moyo wako saizi unavuja damu, una machungu kweli kweli, hebu naomba ifuatilie kanuni hii. Kwanza kabisa, pata mtu wa kuzungumza zungumza naye tofauti na aliyekuumiza, na mtakapozungumza mzungumze mambo ambayo ni mbali na yale aliyokuumiza. Zungumzeni mambo mengine kabisa. La kwanza hilo, ili kuuponya moyo wako. Nimesema kwanza, pata mtu wa kuongea ongea naye mambo tofauti na yaliyokuumiza. Hilo ni la msingi. Lakini jambo lingine, unapokuwa katika maumivu ya moyo makali, jitahidi sana kula chakula kila wakati, kwa sababu nyongo inamwaga ile sumu nyingi sana wakati huo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unasema moyo unauma, kumbe sio moyo, ni nyongo imemwaga sumu. Sasa tumbo linaliwa, yani nyongo inakula tumbo. Sasa maumivu ni makali, wewe unahisi ni moyo, kumbe ni maumivu. Haya mambo nakwambia sisi wengine tumeshayapitia haya miaka kadhaa iliyopita huko nyuma. Kunywa maji kwa wingi sana kila saa wakati unapitia maumivu makali. Kunywa maji kwa wingi sana. Kula chakula, wanasema ule chakula kwa wingi, maanake kila wakati ule chakula mpaka uhakikishe kwamba mawazo makali hayo yameisha. Hakikisha una mtu wa kuongea naye, wa kukupotezea yale mambo. Pata maneno ama nyimbo ambazo zinazungumzia mambo ya matumaini, yaani mambo kinyume na yale ya kwako, ilizungumzie yale yaliyokuumiza, usikie mambo yanayozungumzia namna ya kushinda, namna ya kushinda hayo yaliyokuumiza. Sawa, eh? Kama ni mahusiano, usikie watu wanazungumzia kwamba labda kuna watu ni wazuri sana, ni wazuri, wanajua kukaa na watu, wanajua kuenda watu, hawaumizi watu. Yani unasikia taarifa za kwamba kuna watu wazuri. Maana unajua unapoumizwa na mtu, kama ni mwanamume, unahisi wanaume wote wako hivyo. Sasa inaathiri hiyo, inakuletea matatizo, kwa sababu baadaye utahitaji kuwa na mtu, awe ni mwanamke au ni mwanamume. Hiyo jambo limeumbwa kwenye mwili wako la kuwa na mwenzi wako. Kwa hiyo unaweza ukachukia huyo aliyekuumiza, alafu ukafikiri kwamba unaweza ukaishi mwenyewe na ukashindwa. Sasa ili usiathirike kisaikolojia, sikiliza wale ambao wamebahatika kuwa na watu walio sahihi. Sikiliza mahusiano sahihi yanavyoenda, alafu useme kumbe na mimi siku moja nitapata mahusiano sahihi. Tunaelewana vizuri? Ndiyo. Wakati maumivu yanaendelea kuwa makali namna hiyo, nimesema sikiliza nyimbo ama maneno ya matumaini kinyume na lililokutesa. Kama ni mtu ndiye anayekuumiza, wakati huo unaumia, jitahidi sana ujitenge naye kwa muda. Kama hayupo isipokuwa una picha zake, hizo picha zifungie mahala ama zifute mpaka utakapoona moyo umetulia. Yaani ukiona kitu kimekuumiza, jitenge nacho. Kinaweza kikakuathiri sana kama utakiangalia au mtamwangalia hivi yule ambaye amekuumiza. Aidha unaweza ukamchukia maisha yako yote. Kwa hili jiponye moyo wako, jitenge na aliyekuumiza kwa muda. Kuwa na muda wa kutulia, kwa sababu kadri utakapokuwa mtu amekuumiza alafu bado unachokochoko naye, anazidi kukuumiza zaidi.
Jitenge na mtu aliyekuumiza ili upate wakati ambao moyo wako utapata utulivu, utatulia. Kumbuka nimesema usisubutu kuwekeza moyo kwenye mambo ya muda mfupi. Kwenye mapenzi usiwekeze moyo kamwe. Usiwekeze moyo kwa mtu kwa kumtegemea kwamba yani bila yeye mimi haiwezekani. Usisubutu hicho kitu. Usisubutu. Moyo ni steering yako ndugu yangu. Kikivunjwa hicho, si unasikia kuna kuvunjwa moyo? Kikivunjwa hicho, safari haiendelei. Safari ya maisha ina stop hapo. Kwa hiyo usisubutu kuwekeza moyo wako kwa mtu ama kwenye mahusiano, mapenzi unawekeza moyo. No, wekeza moyo wako kwenye vitu ambavyo hata wewe uondoke utaviacha, bado vipo, vinadumu. Kazi nimekwambia, mfano kazi, huduma ulizopewa na Mungu, vipaji vyako, karama zako, wekeza huko, kwa sababu hivyo utavitumikia mpaka unaviacha. Kama ni kazi mpaka unastaafu utaiacha, wekeza huko ili moyo wako usitokee mahali ukakwama. Usiwekeze kwenye mkopo moyo wako, matumaini yote ukaweka kwenye mkopo, utakuja lia, sababu mkopo ni kitu cha muda, maana unakopa kisha unatakiwa urudishe. Kwa hiyo ni kitu cha muda. Kitu chochote cha muda usiwekeze moyo wako, utajalia. Sio tu kulia mpaka kufa, mpaka kufa. Usiwekeze moyo wako katika mambo ambayo yanaweza muda wote yakageuka. Usisubutu. Never try it. Yaani kamwe. Hakikisha umelinda moyo wako kama Biblia inavyosema, linda moyo wako kuliko yote unayolinda, kwa sababu ndipo panapotoka chemchemi ya uzima. Linda huo moyo ukae salama wakati wote. Sasa wewe ulioumizwa, nimetaja kanuni hizo za kuutuliza moyo wako ili moyo utulie. Yaani hakikisha unakula vizuri, unakunywa maji kwa wingi, unakuwa na mtu wa kuongea naye ambaye unahakikisha ni mtu salama kwa ajili ya mapito unayopitia, maana yake wa kukusemesha maneno yatakayokupa nguvu za kuendelea mbele mpaka uvuke. Usisubutu kipindi hicho kuwa mpweke ukajifungia mahali alafu umekaa peke yako. Unaweza ukajiua, nakwambia. Unaweza ukajiua. Chukua hii kusaidia kama dose ya kuimeza wakati unapitia maumivu makali ya moyo. Chukua kama tiba itakayoponya mifupa yako, itakayoponya moyo wako. Maana huu moyo huu ukiumizwa hauishii kuumia tu, unaumba mpaka pressure. Na ukiumba pressure unasababisha na magonjwa mengine kuamka kwenye mwili. Kiungo hicho kimoja ambacho nimekwambia kinafanya kazi nyingi sana, kwa sababu kinafanya kazi ya kusukuma damu, lakini pia chenyewe kinafanya kazi ya kuamini na kuwaza chenyewe hicho. Lakini plus vitu vingi sana, kwa mfano milango mitano ya fahamu yote inapeleka taarifa kwenye moyo. Moyo unabeba mambo mazito sana. Msiubebeshe mambo ambayo hayana msimamo, mambo ambayo hayadumu. Msiubebeshe moyo please. Mambo yasiyodumu msiyabebeshe moyoni, msiyabebeshe kwenye moyo. Yaani ukiona jambo hili sio hili, mara nyingi sio ya muda mrefu, hayaaminiki, usiweke moyo wako hapo, utaangamia. Na moyo ndio steering yako ya kufanya safari ya mafanikio iendelee. Yoshua aliambiwa uwe na moyo mkuu, maana ndio utakaowarithisha watu hawa baraka nilizoahidi. Kwa sababu hiyo, moyo ndio unakupa baraka wewe, moyo ndio unakupa hatima wewe, moyo ndio unajenga maisha yako. Usiubebeshe mambo mengine. Watu wengi sana wameimba nyimbo za moyo, wengi sana wameimba mambo ya moyo. Moyo una ugonjwa wa kufisha, imeandikwa pia. Sasa ukijua kuulinda moyo, ukijua ku protect moyo na mambo ambayo yanaweza kukuvunja, Wewe uko salama sana kwenye hii dunia. Jitahidi sana kwenye maisha yako kupima mambo ya mbele, yaani mambo unayoyafanya yapime mbele yanaweza yakawaje, alafu weka angalizo ili moyo wako uwe salama. Je, ikitokea hivi, je, mimi nitaishije? Alafu tengeneza kitu kitakachokusaidia, je, ikitokea hivyo. I don't know if you understand what I'm saying. Yaani unajua kabisa unachokifanya, kuna siku inawezekana ikatokea tatizo. Kwa mfano, unafanya biashara ambayo ukiumwa haiendelei. Lazima akili yako ifanye kazi ili moyo wako uwe salama. Unawaza, hii biashara nikiumwa sitaendelea, nifanyeje kwamba nikiumwa naweza kazi ikaendelea mimi nikawa nauguzwa? Weka nani zako pale, weka nini plani zako, weka mipango yako pale. Yaani ndugu yangu, moyo wako utakuwa salama sana, kwa sababu unajua kabisa pale ikitokea hivi naenda hivi, ikitokea hivi naenda vile, ikitokea vile nakwenda vile. Yaani utaishi hii dunia kama paradiso. Hizo stress zinaitwa stress. Stress ni maumivu ya moyo. Stress ni maumivu ya moyo. Jifunze kuutunza moyo wako kwa kuulinda, usiuingize kushirikisha vitu visivyodumu, vitu visivyo na uhakika, vitu ambavyo haviaminiki. Usisubutu moyo wako kuuingiza huko, maana itakugharimu na maisha yako yataishia hapo. Mungu akubariki sana. Nimezungumza sehemu tu ya somo langu na ujumbe wangu ambao Mungu amenipatia, na upo katika miongoni mwa vitabu vyangu ambavyo ninaviweka kama kumbukumbu za mambo mengi yajayo kwa ajili ya kuwafundisha watu kwenye masemina mbalimbali, kwenye makanisa mbalimbali, kwa sababu nimekuwa nikiwa na kwenye huduma zangu nimekuwa na mialiko kwenda maeneo mbalimbali nje, huko Kenya, huko Uganda nimekwenda mara kadhaa, South Africa. Kwa hiyo ninapokuwa ninakwenda maeneo ambayo kunahitajika kufundisha, huwa ninatakiwa niwe na mambo ambayo nimeyahifadhi na kwenda tu kuyahuisha, kuyasoma na kuanza kujua hapa nilikuwa Mungu ananifundisha nini, ili kuwapa watu vitu ambavyo vitajenga maisha yao. Nipende kusema Mungu akubariki sana, akupe wakati wa kutafakari neno la leo la kulinda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, na upate siku mpya iliyojaa neema, ili upate nafasi ya kumtumikia Mungu tena. Mungu akubariki sana na akulinde. Mungu akuponye wao wanaopitia magumu ya moyo. Pona kabisa, pona kabisa, moyo wako utulie kabisa kwa jina la Yesu. Nakubariki popote pale ulipo, na uwe na usiku tulivu. Nabii wa Ishara Tanzania, ninaondoka hewani. Namba yangu ya simu ni hii, kwa wewe ambaye hujaijua simu, namba yangu ya simu. Namba yangu ya simu ni hii hapa. Nadhani it's better kama nitaicomment hapa kwa wale ambao hunitafuta. Sasa zingine unakuta amekuja kwenye TikTok huku, ametuma message, alafu mimi muda mwingi sana huwa sio rahisi tena kufungua kwenye TikTok kuangalia message. Yani kwa kweli huwa sio rahisi sana, inakuwaga ngumu sana kwangu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Namba ya simu ndio hiyo hapo, na tukutane wakati mwingine.